Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji, tunawaletea kipindi ambacho kitakuwa kinaelezea mahasinil Islam, uwema au uzuri wa Uislamu. Lakini kabla hatujaingia katika kuelezea uzuri wa Uislamu na wema wa Uislamu, lazima kwanza tujue nini Uislamu. Tukishajua Uislamu ni kitu gani, pia tutaweza kujua ni yapi mazuri yaliyoko katika Uislamu. Ama katika kuelezea hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatueleza kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mwenyezi Mungu anasema leo tumekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na tukawakamilishieni neema yangu, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa raditu lakumul islama dina, na tukaridhia kwamba Uislamu ndiyo dini au ndiyo mfumo wa maisha ya wanadamu ambao wakiutumia mfumo huu watakuwa ni wenye kupata fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia ni wenye kupata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumpatia kitabu chake ambayo ni Qur'ani, Mtume akatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Kwa hiyo huu ni utangulizi ambao tunaonyesha kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika na ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Mwenyezi Mungu anakubali kwamba ndiyo mfumo sahihi wa maisha ya wanadamu ambao wakiushika wakaenda nao wataishi maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika fi sahihi an Umara radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika kuelezea Uislamu ni kitu gani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tuqima salata, na kusimamisha swala, wa tu'tia zakata, na kutoa zaka, watasuma Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, watuhajja albaiti in istataa ilayhi sabila, na kuhiji katika nyumba ya Maka kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo tumepata kwamba Uislamu kwamba ni kukubali kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na tukakukiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo katika Uislamu tunaamrishwa tusimamishe swala, tutoe zaka, tufunge mwezi wa Ramadhani kama tulivyo sasa katika mwezi wa Ramadhani, na ikiwa mtu atakuwa na nafasi ya uwezo wa kuenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka, pia anaambiwa aende atekeleze ibada hii muhimu. Kwa hiyo Uislamu ni kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni Mungu mmoja, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu, katika hadithi ambayo wafihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu marfu'a, hii hadithi ni marfu' kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuambia almuslimun, Muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye amesalimisha kwa Waislamu Min lisanihi, amewasalimisha Waislamu kutokana na ulimi wake na mikono yake. Kwa hiyo huu ndio Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kwamba ni mfumo uliokamilika, ndio maana unaona Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba Muislamu ni yule ambaye amesalimisha ulimi wake kwa Waislamu, si mwenye kutukana, si mwenye kuwapiga, si mwenye kuongea maneno machafu, si mwenye tabia ambazo ni mbaya. Muislamu ni yule ambayo yuko katika kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza anil islami, ni upi Uislamu? Faqala ayusallima qalbaka lillah, ni kusalimisha moyo wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kusalimisha moyo wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antuwalla wajhaka ila Allah, na kuelekeza uso wako au kuelekeza matendo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antusallia salata almaktubata, na kuswali swala ambazo ni za faradhi. Wa tuaddi zakata, na kutekeleza swala la zaka almafrudha, zakati ambazo zimefaradhiwa. Kwa hiyo tumekuta kwamba Uislamu ni kwamba mtu awe ni mwenye kuisalimisha moyo wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa antuwallia wajhaka ila Allah, na kuelekeza uso wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa antusallia salata almaktuba, na kuswali swala ambazo ni za faradhi, wa tuaddiya zakata almafrudha, na kutoa zaka ambayo imefaradhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kuelezea Uislamu, hizo ni hadithi ambazo zatuonyesha Uislamu ni kitu gani au Muislamu ni mtu wa aina gani. Katika mwendelezo wa mazungumzo yetu, ili tuweze kujua Uislamu ni kitu gani na Muislamu anatakiwa awe namna gani, pia hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni ya Ibn Umar, al-Islamu an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, laysa ma'na dhalika talaffudhin faqat, si vile kutamka peke yake. Uislamu ni vitendo, Uislamu ni haraka, Uislamu ni mtu kufanya yale ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huo ndio Uislamu. Ama katika njia nyingine, Uislamu tumesema ni kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni qudwa, ni kiigizo chema pale aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyie mmekuwa na kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Uislamu ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni kuendana na mafundisho aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni kuwa mtu mtulivu, ni kuwa ni mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatekeleza zile nguzo tano ambazo ndio zinasimamisha Uislamu. Kwa hiyo katika Uislamu, baada ya kueleza Uislamu namna ulivyo, Uislamu umejengwa katika misingi mitano. Misingi hii mitano, atakapokuwa Muislamu ameisimamisha hii misingi mitano, huyu mtu atakuwa ni Muslim, amejisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misingi yenyewe tumesema antashhada, ni kuwa ashuhudilie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweza kusimamisha swala, akaweza kutoa zaka, akaweza kufunga mwezi wa Ramadhan, akaweza kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka. Huyu mtu akiwa amefanya haya, huyu atakuwa ameingia katika Uislamu na atakuwa ameutekeleza Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu si mavazi. Uislamu Si mtu kujisema mimi ni Muislamu asiwe na matendo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa Uislamu ni kitu gani? Ayyul islami afdalu, Uislamu gani ni bora? Mtume aliulizwa ayyul islam afdalu, anajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo tulitangulia, lakini hapa ameongeza katika riwaya yake, amesema antuslima qalbaka lillah, ni mtu kusalimisha moyo wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yusallima almuslimuna min lisanihi, na akaweza akawa yeye amewasalimisha Uislamu kutokana, yani ulimi wake umesalimika kwa kutokuwatukana Waislamu, wayadaka, na mkono wake. Qal, akaulizwa tena ayul islamin afdalu, Mtume akaulizwa Uislamu gani ambao ni bora? Akasema qala al-iman, kuwa na iman. Ndio ile ya kwanza tulisema ni mtu pale awe akubali kwamba akiri hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Waqal wa mal iman, wakamuuliza ni ipi imani ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, imani ni gani? Mtume akawafundisha akawaambia, antu'mina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu, wa kutubihi, na vitabu vya Mwenyezi Mungu, wa rusulihi, na mitume wa Mwenyezi Mungu, wal ba'thi ba'da al-maut, na kufufuliwa baada ya kuwa watu wamekufa. Kwa hiyo huu ndio Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba walipomuuliza ayul islamin afdalun, Uislamu gani ambao ndio mzuri? Mtume anatufundisha kwamba Uislamu uliokuwa bora al-iman, ni mtu kuwa na imani. Wakauliza tena qal, wakasema mal imanu, ni ipi imani? Imani ni kitu gani? Mtume akawaambia qal antu'mina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusulihi, na kuamini mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu akawa na imani, wal ba'thi ba'da al-maut, na kufufuliwa baada ya kuwa tumeshakufa. Kwa hiyo mtu akiwa ameingia katika Uislamu akafanya yale ambayo tumeyasema, akawa yeye amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia akasalimisha ulimi wake, akasalimisha mikono yake, akasalimisha kila kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu tunaambiwa huyu ndio Muislamu ambaye yuko sawa sawa. Kwa hiyo katika mafundisho ya Uislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza hivyo na anatutaka tuwe hivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu si mavazi, bali Uislamu ni ile itikadi ambayo ipo katika moyo wa mwanadamu. Ndio maana tukasema ni mtu antashhada an la ilaha illa Allah, yani akubali kwamba hapana muumbaji, hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana apasaye kutumikiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema alislamu huwa istislamu lillah, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alislamu huwa taslimun, istislamu lillah, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii, kwa kufanya yale aliyoyaamrisha, kuacha yale aliyokataza na kufuata maagizo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kufuata yale aliyotuachia nani Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume anatuambia inni tarikum fikum thaqalain, hakika mimi nimewachia vizito viwili, ma in tamassaktum bihima, wakati wowote ule ambao mtashikamana na hivi vitu viwili, lan tadhillu abadan, hamtakuwa ni wenye kupotea milele. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Uislamu, ndugu yangu Muislamu na wasiokuwa Waislamu, Uislamu ni kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Uislamu ni kukubali, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, ukawa ni mwenye kumtekelezea Mwenyezi Mungu taa, ukawa wewe ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukafanya maamrisho ya Mtume, maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo ameyaamrisha na ukashikamana nayo. Ndio maana mwanzo tulipoanza tulianza Aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumewakamilishieni nyinyi dini yenu ambayo ndio Uislamu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na tukakamilisha alaikum juu yenu nyinyi neema yangu, yani neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa raditu lakumul islama dina, na Mwenyezi Mungu anasema nikauridhia kuwa Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha yenu. Kwa hiyo kila mwanadamu anatakiwa akubaliane, anatakiwa awe anakubaliana au asikubaliane, lakini mfumo ambaye anaukubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfumo aliyotuma mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu, kuanzia kwa Nabii Allah Adamu alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, qul, anamwambia Mtume sema, ya Rasulullah, ya ayuhan nas, enyi watu, in kuntum fi shakkin, ikiwa nyinyi mtakuwa na shaka, min dini, katika dini yangu, mkawa na shaka katika huu Uislamu, fala a'budu alladhi, yani Mtume anamwambia mkiwa mna shaka na dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala a'budu alladhi ta'buduna min dunillah, mimi sitomtumikia wala mimi sitomfuata yule ambaye au sitofuata vile ambavyo nyinyi mnaviabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin a'budu Allah, lakini mimi nitamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, alladhi yatawaffakum, Mwenyezi Mungu ambaye atakufisheni nyinyi, wa umirtu an akuna minal mu'minin, na mimi Mwenyezi Mungu ameniamrisha kuwa niwe miongoni mwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi zote zatufundisha kwamba Uislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu umekuja kwa watu wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhannas, enyi watu, ikiwa nyinyi mtakuwa na shaka na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfumo wa maisha aliyoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamwambia fala a'budu alladhi ta'buduna min dunillah, mimi sitomtumikia, sitokuwa radhi kuwafuata na kuwatumikia wale ambao nyinyi mnawaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin a'budu alladhi, lakini mimi nitamwabudu yule ambaye yatawaffakum, atawafisheni nyinyi, atatufisheni sote. Wa umirtu, na nimeamrishwa na Mola wangu mimi, an akuna minal mu'minin, Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwe ni miongoni mwa wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ahabbu dinu ila Allah, dini inayopendeza, mfumo wa maisha unaopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hanafiyatun samahatun. Hanafia ni dini ambayo ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotakasika. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitakasa. Ndio maana Mtume akatuambia dini ambayo, mfumo wa maisha ambao unapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ule wa kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu, ni ule wa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si mfumo mwingine wowote ule ambao umetengenezwa na wanadamu. Katika mazungumzo yetu mtu anaweza akajiuliza, kwa nini mbona tumesema dini ambayo ni anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna dini nyingi, kuna dini kuu katika huu ulimwengu, kuna dini kuu mbili. Kuna dini ya Uislamu ambayo tumesema ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna dini ambazo wamezitengeneza wanadamu, mifumo ambayo wanadamu wameitengeneza wakawa wanaitumia katika maisha yao, wakawa wanaifuata katika maisha yao ya kila siku, ikawa ndio mfumo wao wa maisha. Lakini mfumo ambao anaupenda Mwenyezi Mungu, alioridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu al-islama dina. Huu ndio mfumo alioridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mfumo ambaye anaokubaliana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio mfumo uliokamilika, ndio mfumo ambao umetengenezwa na Mwenyezi Mungu Mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuumba mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuumba mwanadamu na akataka Mwenyezi Mungu aishi huyu mwanadamu anavyotaka yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu na anajua mwanadamu kile anachokihitaji, anamfahamu mwanadamu maumbile yake, anafahamu mwanadamu mapungufu yake, anamfahamu mwanadamu namna alivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Uislamu ambao unaendana na maumbile ya mwanadamu, unaendana na hisia za mwanadamu, unaendana na maumbile ya kibinadamu. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hakika dini ambayo anaikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauita Uislamu kuwa ni neema. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu ni mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu aliufuma mfumo huu ili awaletee wanadamu, ili wanadamu waweze kuishi ndani ya maisha yao, waishi ndani ya mfumo huu, mfumo ambao ameuridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mifumo mingine kama tulivyosema, kuna mifumo ya kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kuna mifumo ambao wanadamu wameitengeneza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajairidhia mifumo ile. Kwa hiyo mwanadamu atakiwa aangalie ni mfumo gani ambao ni mzuri, ni mfumo gani ambao utamfikisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni njia gani atakayeipitia mwanadamu ili aweze kufikia katika rehma za Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu twaishi, lengo kubwa la Mwenyezi Mungu kutuleta katika huu ulimwengu, pale Mwenyezi Mungu aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu hajaumba wanadamu na majini isipokuwa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo shahada ya Muislamu anapoingia katika Uislamu, au shahada pale mtu anapoingia katika Uislamu lazima atamke maneno haya, aseme amekubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo pekee atakayemtumikia. Kwa hiyo hapa mwanadamu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtengenezea mfumo ambao wa kumkubali Mwenyezi Mungu, kuto kumshirikisha na kitu chochote, mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameuridhia, pale ambapo mwanadamu ataufuata atakuwa yumo katika njia ambayo ni ya sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza ni namna gani tutaishi ndani ya Uislamu. Katika Uislamu, Uislamu una madaraja. Katika Uislamu wanaita almaratibul Islam, mpangilio wa Uislamu. Katika maratibul Islam kuna al-Islam wenyewe, kule kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tumeshalieleza. Namba mbili katika maratibu, katika mpangilio wa Uislamu, al-iman. Mtu akiwa Muislamu, hatua ya pili anatakiwa awe nayo, awe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na imani ya kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, awe na imani ya kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama Waislamu tuamini kwamba Uislamu ndiyo njia ya pekee, Uislamu ndiyo mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma kuja kuutangaza Uislamu. Kwa hiyo ndio maana tukasema Muislamu lazima aamini uwepo wa mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba tatu katika mpangilio wa Uislamu, al-ihsan, wema. Katika njia ya tatu tumesema al-ihsan. Katika njia hii ya al-ihsan ni kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipojiliwa na Jibril alayhi salam, akawa amejifananisha kama binadamu. Pale Mtume alipoulizwa mali iman, akasema al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa biliqaihi wa rasulihi wa tu'mina bil ba'thi. Uislamu, al-imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba ipo siku tutaonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu, wa tu'mina bil ba'thi, na kuamini kufufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaulizwa mali islam, al-islam katika maratibu ya tatu, mali islam, Mtume anaulizwa ni upi Uislamu? Mtume akawaambia antaabudallaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushiriku bihi shay'a, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala usimshirikishe na Mwenyezi Mungu bihi na kitu chochote. Watuqima salata, na ukatekeleza swala, watuudi zakata, na ukatekeleza zaka almafrudha, ambayo iliyofaradhiwa, watasuma Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Qala mal ihsan, Mtume akaulizwa ni ipi ihsan? Mtume akasema antaabudallaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamwona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe utakuwa si mwenye kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yaraka, hakika Mwenyezi Mungu yeye anakuona. Kwa hiyo katika haya maratibu haya au mpangilio huu, Muislamu kwanza mtu anatakiwa awe Muislamu. Akishakuwa Muislamu anakuwa mu'min. Baada ya kuwa mu'min anatakiwa awe minal muhsinin, awe ni katika wale waja wema, wale ambao wako katika daraja ya juu. Kwa hiyo tunasema kwamba Uislamu una madaraja matatu. Daraja la kwanza al-Islam, daraja la pili al-iman, daraja la tatu al-ihsan. Huu ndio mpangilio wa Uislamu, na nafikiri mpaka hapa, kwa kuwa leo ilikuwa ndio mwanzo, insha Allah tutaendelea kueleza Uislamu zaidi na zaidi, ili mtu aweze kujua nini Uislamu, ili tuondoe zile dhana kwamba watu wanadhana kwamba Uislamu ni wale watu ambao ni wakorofi, Uislamu labda ni mtu ambaye anafanya mambo mabaya, Uislamu ndio unaamrisha watu kupiga watu. Hapana, Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kusalimisha hata wale waliokuwa karibu na wewe, ukawa wewe ni mtu mwema, ukawa wewe ni mtu ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio Uislamu aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa nafikiri tutakuwa tumefika mwisho wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.